Pia chini ya mpakwa mafuta wa Bwana Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba, Jumapili hii anakukaribisha katika ibada maalum ya maombi na maombezi pamoja na kupakwa mafuta maalum ya ongezeko. Neno la Mungu linasema katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 1, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha utakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Jumapili hii tutakuwa ni Jumapili ya kupaka mafuta ya ongezeko. Ukisoma habari za huyu Sauli, wakati anatoka kwenye nyumba yao hakutoka kwa ajili ya kuwa mfalme.
Sauli. Ndio.
Alitoka kutafuta punda za mzee Kishi.
Ndio.
Lakini baada ya kupakwa mafuta akawa mfalme, akawamiliki watu. Yaani mafuta ya ongezeko. Mafuta kwa mtu avuke vizuizi aende upande mwingine.
Amen.
Lakini pia tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa anachunga kondoo.
Ndio.
Daudi alikuwa porini. Lakini Daudi wakati alikuwa anataka apakwe mafuta ya ongezeko, vikatokea vipingamizi. Yaani alikuwa porini, maana alikuwa ameshushwa viwango. Lakini alipoitwa akasema huyu ndiye, mafuta yakamiminwa.
Ndio.
Daudi akawa mfalme. Maanake aliongezeka.
Amen.
Jumapili hii yawezekana uko porini, umetupwa huko kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye shida.
Oh yes. Ndio.
Baada ya kupakwa mafuta ya ongezeko, abaseteri makasa, naona mfalme anatokea mahali fulani.
Ndio. Oh yes.
Naona jina lako linakuzwa, naona biashara yako inakuzwa, naona kazi yako inakuzwa.
Ndio. Ndio.
Mafuta ya ongezeko hukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ribakareba zakatama. Kuna watu wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa kwa jina la Yesu.
Jumapili hii Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba, akishirikiana na makuhani wa Mlima wa Moto atakuwekea mkono na kukuombea na kukupaka mafuta maalum ya ongezeko. Utapokea uponyaji, afya yako itaongezeka. Mara baada ya kupakwa mafuta utakuwa mwenye uheri wa kuishi maisha marefu. Utaongezeka kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, utaongezeka kwenye ndoa yako na familia yako, kwenye maendeleo yako, na chochote utakachokifanya kitakuwa kimebarikiwa. Ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi ikiongozwa na Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba Untouchable, pamoja na makuhani kutoka Mlima wa Moto. Hii siyo ibada ya kukosa Mlima wa Moto Jumapili hii. Waimbaji ni The Happy Choir, The Joy Bringers, Walker, bila kusahau Praise and Worship Team kutoka Mlima wa Moto. Jinsi ya kufika: magari yanapatikana Mbagala St Mary's, Makumbusho nje ya kituo, pamoja na Mwenge njia panda ya Coca-Cola.